في ربيع نحمد الله الذي زادنا من نوره الباهي جمالا، خصنا سبحانه بالمصطفى وهدى القرآن فانزاح الضلالا، وهدى القرآن فانزاح الضلالا، وله الشكر على نعمائه برسول الله أصبحنا رجالا. مذ قرأنا إن تطيعوا تهتدوا لرضا الله اتخذناه مآلا.
يا حبيب الله هذا شعبنا خلف أعلام الهدى شد الرحالا، اتبعناك وجسدنا الولاء في الميادين جهادا وقتالا.
لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي.
أنت الذي همت في هواه وليلة الوصل منك عيدي.
الحمد لله والشكر لله، الفضل لله والمن لله.
بالله زرني فدتك روحي، يكفي من الهجر والصدود.
فيا ليالي رضا علينا، عودي لي أخضر ومنك عودي.
الحمد لله والشكر لله، الفضل لله والمن لله.
ما أصعب الهجر من حبيب، لا سيما للشاج العميد.
ثم الصلاة على نبينا طه الممجد بدر الكمال.
الحمد لله والشكر لله، الفضل لله والمن لله.
يا نور ربي بذا الوجود، تغشاك من ربنا المجيد.
أزكى صلاة ترضيك طه من غير حسر ولا حدود.
الحمد لله والشكر لله، الفضل لله والمن لله.
هبت نسيمات الصباح من أرض من أهوى، فمن لي بوصلهم ليت لي جناح كيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا. إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت. وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا. لا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا. إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت. وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا.
وسلم على خير مبعوث رحمة للعالمين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd. Kutokana na hali kwamba wageni wetu wana safari bado ya mbali na muda ndio kama hivi, sisi ndio kujitahidi kuwaokolea muda wao ili wawe na wepesi katika safari yao. Kitakachofuata sasa hivi ni nasaha fupi kutoka kwa shekhe wetu wa mkoa, Shekhe Ismail bin Habibu wa Makusanya. Insha Allah tupate nasaha zake wakati tunasubiri kumalizia shughuli yetu insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sanna liibadihi nikah wa nahahum ani sifah. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nazungumza dakika 5 tu. Kwa hiyo hivi sasa, kwa mujibu wa saa yangu, kama sio ni vibaya, basi ni saa 8 kasoro dakika 5. Kwa hiyo saa 8 kamili nitakoma. Wanachuoni wanasema kuwa swala ni jambo ambalo halikwepeki kwa hali yoyote itakayokuwa, ni lazima mtu aswali. Wakasema kuwa laiti tukifaradhisha kuwa mtu ameshindwa kuelekea kibla au ameshindwa yeye kuchukua udhu au ameshindwa yeye kujiepusha na najisi yumo ndani ya choo, lakini ukawa umefika wakati wa swala, inamlazimu mtu huyu aswali, ima yuko chooni, ima hana udhu au hajaelekea kibla. Katika mambo ambayo anatakiwa aulizwe anayetarajia kuoa wakati ule amekuja nyumbani kwako, basi kutaka kumposa binti yako, kwanza umuulize, je, anaswali au haswali? Wanachuoni wanasema hivyo. Umuulize, akisema kuwa yeye haswali, basi ukimfungisha ndoa hali ya kuwa yeye haswali, ndoa ile ni batili, kwa sababu asiyesali ni kafiri. Na binti yako endapo haswali, basi na yeye ni kafiri kwa sababu haswali. Hiyo nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, wanachuoni wanasema kuwa endapo watafunga ndoa wote wakawa wanaswali, lakini kufika mahala baada ya mwezi mmoja miwili, mke au mume mmoja akaacha kuswali au wote wawili wakaacha kuswali, basi jambo lile litapelekwa kwa kadhi. Kadhi atafasihi ndoa ile, kwa sababu wote wamekuwa ni makafiri, wamehitaji. Kwa hiyo Yule mke atakayeenda, kama anaingia katika siku zake, atakayeenda kwa kurui tatu. Kama haingii katika siku zake, itakuwa ni miezi mitatu. Ikiwa ataleta toba kabla ya miezi mitatu kuisha, atarejeshewa mke wake. Ikiwa miezi ile mitatu au kurui tatu zimekwisha, basi ndoa ile imekwisha moja kwa moja. Hiyo nukta ya pili. Nukta ya tatu, endapo watapata watoto, mtoto mmoja katika watoto wao akawa haswali, yule mzee akifa, baada ya kufa hakuacha yoyote, ila amemwacha mtoto wake tu wa kiume na amemwacha mke wake na kaka yake. Akawa mtoto yule wa kiume haswali, basi katika mirathi yule mtoto wa kiume hawezi kupata mirathi kwa sababu ni kafiri, na yule mama atapewa robo ya mali, na yule ndugu wa marehemu, kaka wa marehemu, basi mali iliyobakia atachukua yote. Hiyo nukta ya tatu. Nukta ya nne, dakika zangu zimekwisha, wabillahi tawfik.
Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah alladhi ja'ala lana min anfusina azwaja wa hatha ala at-tarahumi wat-ta'awun bayna az-zawjayn wa ja'alahu asasan wa minhajan bihi tas'adu al-usratu wa tazdadu sururan wa ibtihajan. Sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Kinachofuata sasa hivi ni swala la ufundishwaji wa ndoa ambalo litaendeshwa na shekhe wetu Shekhe Yusuf bin Said bin Ameir al-Habsi, Allah yahfadhuhu insha Allah. Baada ya hapo insha Allah tutafanya dua ya mwisho na shughuli yetu itakuwa imekwisha. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimepewa sifa ya Sheikh sijafikia. Niko njiani naenda inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ahalla nikaha minnatan minhu wa fadla. Namshukuru Allah ambaye ametuhalalishia ndoa kwa utashi wake Allah na kwa fadhila zake Allah. Wa harrama as-sifaha hikmatan minhu wa adla, na kaharamisha zinaa na ufasik kwa hikma yake Allah na kwa uadilifu wake. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ninashuhudia kwamba Allah aliyekuwa peke yake asiokuwa na mshirika, Alqail subhanahu wa ta'ala, ambaye anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzil, katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amekuumbeni kutokana na nafsi moja, Khalaqa minha zawjaha, akaumba kutokana na nafsi ile mke wake. Maanake kwa tafsiri ni Adam na nani? Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na akajalia kutokana na hao wawili wakatokea wanaume na wanawake, na sote tukatokea. Wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. ويقول أيضا سبحانه وتعالى: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله. Aya ndefu tuanza kufsiri, lakini mujibu wa aya hii ni kwamba Allah anatuonyesha kwamba tuozeshane bila kujali huyu nani huyu nani. In yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi, ikiwa ni mafukara Mwenyezi Mungu atawaneemesha kwa fadhila zake. Kwa hiyo usije ukakataa kuoa ukabaki wewe bachelor kwa sababu mimi ni maskini. La, unaweza ukawa maskini na ukaoa na Mwenyezi Mungu akakufungulia nini milango, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala khatama al-aya faqala, amehitimisha aya na akasema wallahu wasi'un alim. Mwenyezi Mungu ni mwenye kujuzi na ana uwezo kupanulia riziki ukapata riziki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, katika dalili zake za Allah kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, amekuumbieni kutoka na katika nafsi zenu wanawake. Limadha? Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kutoka kwao, ili mpate kwa nini utulivu. Lengo la ndoa ni utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia ikawa kati ya hao watu wawili au kati ya walioana mawaddata nini wa rahma, kati ya mke na mume. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Hizi ni dalili za watu wenye kufikiria na kuwa na akili. Kwa nini tunaoana? Basi ndio wajue kwamba hapa Mwenyezi Mungu amefanya jambo hili kwa hikma. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, Mwenyezi Mungu amekujalieni kutoka nafsi zenu ninyi wanawake. Wajaala lakum min azwajikum, akakufanyieni kutoka kwa wake zenu banina wa hafada, wajukuu mkapata wajukuu, kuta baba anafurahi anacheka, mama yote atoka nje upande wa jukuu. Mungu ashakutaja vyote hivi, lakini inatokana nini? Na ndoa. Wajaala min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa qurrata a'yunina Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Nashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, ambaye anasema sallallahu alayhi wasallam, yahudhu ma'ashara shababi zawaj, anahusia vijana wapate kufanya nini? Kuoa. Ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, enyi vijana, enyi vijana washupavu, wale wazee wa kule wanasema mabarabara, enyi mabarabara, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Huu ni wito wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayeweza kuoa basi afanye nini? Na aoe. Ukiwa na uwezo wa kuoa basi oa. Falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, hakika kuoa kunakufanya jicho lako linainama kidogo, haramu unaiepuka. Wa aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, nao wako Mwenyezi Mungu anaukinga na wewe mwenyewe unaukinga kwa kuoa. Zinaa unakuwa mbali naye. Waman lam yastati alayhi bisawm fa innahu lahu wija, na siweza kuoa kwa matatizo ambayo atakuwa nayo, anaweza chochote, basi aelekee kwenye kufunga, lakini ni wachache wenye kufunga swala hili. Ina maana kuelekea jambo la kwanza tunakuoa. والرسول صلى الله عليه وسلم يتباهى بين الأمم. Siku ya Kiyama Muhammad sallallahu alayhi wasallam atakuwa anajivunia mbele ya umma siku ya Kiyama. Kila nabii, kullu nabii yati ma qaumi, kila nabii atakuja na nani na watu wake. Musa anakuja na watu wake, Nuh anakuja na watu wake, kila nabii, kila rasul anakuja na watu wake. Anakuja Muhammad sallallahu alayhi wasallam bikathrati ummatihi, kwa wingi wa umma wake. Anatuamrisha anasema, tazawwaju waduda waluda fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah.
Oweni wanawake wenye upendo na kuzaa, hakika mimi nitajivunia kwa wingi umma wangu siku ya Kiyama. Sallallahu alaihi wasallam. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, azawaju min sunnati, kuoa ni katika sunna ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman raghiba an sunnati falaysa minni, na yule ambaye atakayegeuka kuiacha sunna yangu basi hayuko na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe kama umejiandaa kuoa, acha huko mitaani nao, ujue tayari umepita sunna ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huko naye, kwa sababu amesema faqad an sunnati, ukawa huna udhuru yoyote shar'i na kuzuia kuoa, basi ujue unakaa mbali na sunna ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na anasema Imamu Salimi katika wanazuoni, anasema in kunta min ikhwani la tazawwaj, ikiwa wewe katika ndugu zetu basi oa. Kama kweli Muislamu na kila kitu basi oa. In kunta min ikhwani la tazawwaj lituhfiza dini min at-ta'abbud, ili wewe uweze kuilinda dini isiende inapinda pinda. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amma ba'd, ama baada ya hapo, fa inni ushidukum ayyatuha aljamaa alhadir, na kushuhudisheni enyi mliohudhuria msikitini kwenye jalsa, bi anni qad zawwajtu, kwamba nimemwozesha Ameir bin Said bin Umair al-Habsi hadha bi Rujayna, nimemwozesha Rujayna binti Bashir bin Saud bin Rashid al-Mahruqiyya. Zawajtuhu iyyaha ala hukmi kitabillahi Musa, nimemwozesha, nimemfungisha ndoa hii kwa kitabu cha Allah ambacho kimeshushwa, wa ala sunnati nabiyihi Musa, na kwa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam alotuma, wa ala imsaki bima'rufi au tasrihi biihsan, akae naye kwa wema au waachane kwa wema, wa raf'i al-isaati anha, na asije akamuudhi, wa jamili suhbati ma'aha, na aende naye ishi naye kwa wema mzuri, wa adai alwajibu wallazim laha, na amfanyie kila kinachohitajika katika majukumu yake, wa ala ma ittafaqa alayhi min as-salat, na kwa sharti kwa mahari walikubaliana kwa wenyewe. Zawajtuhu iyyaha, nimemwozesha mke huyu, wa amlaktuhu ismata nikahiha, na nikammilikisha ndoa hii biidhniha, biridhaha, kwa ridha yake mtoto wa kike, wa biidhni min waliha, na kwa idhni kutoka kwa walii wake abuha, baba yake. Fa in qabilaha, akimkubali na akakubali masharti haya, fa in qabilaha zawjatan lahu ala ahli, kwa mke wake kwa masharti niliyotaja hapa. Hakadha nashhad ushidukum jami'an, tunakushuhudieni, tunakushuhudisheni sote, wa ushidukum jami'an, na kushuhudisheni bi anni qad zawwajtu, kwamba nimemwozesha Umair bin Said bin Umair al-Habsi bi Rujayna binti Bashir bin Saud bin Rashid al-Mahruqiyya zawjatan lahu ala hadhihi ash-shurut al-madhkura was-sadaq al-muttafaq alayhi ma bainahuma takunu alayhi min ash-shahidin. Nimekubali Rujayna binti Bashir
Binti Bashir bin Saud
bin Saud al-Mahruqiyya zawjatan li ala ash-shurut al-madhkura was-sadaq al-muttafaq alayhi fima bainana wa qabiltuha ala nafsi bijamii dhalik, nimekubali kwamba Rujayna binti Bashir al-Mahruqiyya mke wangu kwa masharti tuliyokubaliana na mahari tuliyokubaliana.
zawjatan li ala shuruti al-madhkura was-sadaq alayhi fima bainana wa ala nafsi bijamii dhalik, nimekubali kwamba Rujayna binti Bashir mke wangu kwa masharti tuliyokubaliana na mahari tuliyokubaliana.
Qul na'am na'am na'am.
Naam, naam, naam.
Hii nimesahau bwana.
Inshallah, baada ya kupata utulivu tutafanya dua. Baada ya hapo, inshallah, wale ambao
Dua jamani, dua kwanza.
Amir tawanya mara mbili.
Wanayo.